Crazy Rocket now available on PMBet.
Unyama unajaa na unakaribia kumwagika hapa Benjamin Mkapa. Ukisikia unyama ni mwingi, bali basi ujue unyama huu unafurahisha na unavutia zaidi, kama ambavyo unashuhudia nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo mapambo, muonekano wa rangi zikipamba timu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi, klabu ya mpira wa miguu ambayo maskani yake ni pale katika mtaa ya Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam, ambayo leo hii imeamua kutengeneza na kuuenzi utamaduni wake wa kuhakikisha kila msimu kabla ya kuanza kwake bali sikukuu ya kitaifa inakuwepo. Na leo kama ambavyo iliasisiwa sikukuu hii na mzee wetu mzee Hassan Dalali, basi leo ni siku maalum ya kuionyesha ubaya ubwela jinsi ulivyo. Mzee Hassan Dalali aliasisi Simba Day miaka sasa, wanaonyesha namna gani ambavyo miaka zaidi ya 10 iliyopita ambayo mzee Hassan Dalali alikuwa na mamlaka ya kuonyesha wana Simba lazima tuwe na sikukuu ya kitaifa, basi leo ni wajibu wao kuisikia sikukuu hiyo ya kitaifa namna ilivyo na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Bin Sawia, askari maafisa wa jeshi la polisi wakijaribu kutengeneza hali nzuri ya ulinzi na usalama na kuwapanga walau kwa mstari mzuri mashabiki hawa ili wasipate bugdha aina yoyote wanapohitaji kuanza kuingia ndani. Maafisa wa jeshi la polisi hawa ni wale wa ulinzi wa usalama na mali zao, kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi, watu na mali zao. Manake sasa hivi neno wananchi ukilitamka Tanzania katika minajili ya mpira, basi unakuwa unamaanisha vitu vingine tofauti, lakini jeshi la polisi liko tayari kuhakikisha usalama wa watu na mali zao unakuwa sawa bin sawia, na ndivyo ilivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuhakikisha kwamba mali zao na lunyasi na wao wenyewe basi zinakwenda kama ilivyo, kama ambavyo unashuhudia msururu huu wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo unaendelea kuonyesha burudani jinsi ilivyo na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia hapa kwenda kushuhudia burudani ambayo mfalme King mfalme wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba kama King Kiba anakwenda kuwaonyesha burudani ya hali ya juu, ile burudani ya muziki inapokwenda kukutana na burudani ya mpira wa miguu. Hii ndio maana halisi ya kuona namna gani futiboli inakutana na burudani na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapaelezeki zaidi ya kusema neno ubaya ubwela. Nje ya uwanja Mkapa hakuna zaidi ya neno ubaya ubwela linaloweza kutafsiri ama kutafsiri maana halisi ya hiki ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutokea geti A sasa tunaingia kwenye main gate ama geti kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa, na foleni kama ambavyo unaishuhudia. Foleni hii ni ya ubaya ubwela kweli kweli, kama ambavyo unaishuhudia. Foleni hii ni foleni ya ubaya ubwela. Mashabiki wako wengi na lukuki kweli kweli kuhakikisha kila mmoja anaipata nafasi ya kwenda kuishuhudia sikukuu hii ya kihistoria, sikukuu hii muhimu ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Main gate ama geti kuu la uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia hali ilivyo. Watu wamekubali na watu wameitika, maua yapo, burudani zipo na zinapatikana kama ambavyo unashuhudia hivi nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, burudani zikiwa zinaendelea na kila kitu kinakuwa sawa bin sawia.